Mtu mzazi wake anajitoa bro. Wewe unadanganywa na Salehe, sijui Juma, sijui Saidi, sijui Kevin, sijui Innocent, my boyfriend. Mnaletwa body spray za 5,000, babako analipa ada milioni 2. Wewe una akili wewe? Hebu mtu analetewa body spray na perfume tu. Yaani imetumika kama 20,000 unavurugwa. Babako analipa ada milioni labda 3, 4. Wewe una akili wewe? Kim Liz, naomba nikujibu kwa herufi kubwa. Mimi ndo ningekuwa wa kwanza kutembea na walimu. Ngoja nikwambie kitu. Chief, si kama sijasoma. Hiki nachokiongea tu kwa hii Tanzania, chief wangu. I'm sure you can speak like me, bitch. First of all, fuck you. Second, I'm not a hoe. Third, I'm a gangster. Alafu umeniona nilivyokuwa shule. Huyo mwalimu wa kunitongoza alikuwa hayupo. I was crazy, dirty, sketi haina linda. Sio mzuri. Kila mtu, sina rafiki. Nobody understand me because I wasn't understanding them. Sitaki kumuelewa mtoto shuleni, sitaki kumuelewa mtoto nyumbani. I was feeling like a misunderstood. Bitch, you motherfucker, you fuck everybody because your pussy is so nyambri nyambri and bumming yomi because you're there waiting for a nigga to give you life. Nobody give me life, bitch. Na nimesoma. Sijafika tu shule mnazosemea hizo sijui chuo, lakini nimesoma. I use my money to take myself to college, to speak even yes, no, kusaini vimikataba, kujua hata maandishi ya Kiingereza, what and does and do's and don't. I learn from my money, bitch. What the fuck you trying to do here? Eti ingekuwa wewe ndio kwanza kutembea na walimu. I'm not that person. Hata hiyo shuleni kwetu wenyewe. Chief, hiyo bikra yenyewe nimetolewa nikiwa tayari sekondari. Chief. Na kwa sababu nilikutana na mjanja, mtu muongo, hata mtoto akalia koo huyo, baraa. Anakwambia ninakupelea duka letu. Mi nani? Nikakitumbua kipele, lakini haikuwa rahisi na nilikuwa niko naingia form 3 nasubiri majibu. Na nikafeli. Kwa sababu sikuwa mtu wa kuomba chabo, sina muda, na nikarudia shule hiyo hiyo. So wewe unavyoniambia sijui ningetembea na walimu. Mwalimu gani? Nilikuwa na skendo za kutembea na walimu, ila sikuwa na mwana mwalimu type yangu. Walimu wote walikuwa na masuruali paka huko. Mimi nikatembea na watu mkuji wa nini? Mimi nilikuwa napenda vifulana, napenda vivulana vinavyovaa modo. Nilikuwa napenda wakaka wa Kiarabu, lakini I don't like them anymore. Na nilikuwa pia nawapenda na nawaogopa. Maana mama yangu aliniambia kauli mbili tu nyumbani, usiniletee mimba, usiniletee ukimwi. Sasa vinapatikana wapi? Puani? Kamasi. Kutumia njia hiyo unaoijua wewe. Kwa sikuwa nacheza na maisha yangu as you talk to me, bitch. I'm not that bitch. I'm not your bitch. I'm not your mate. I don't have that mind you think. Oh yeah, I don't mind people to take me like wherever you take me. But I'm not a stupid motherfucker. I'm not a stupid or I'm not a crazy as you think. Na akili kiama. Yaani na akili paka zinamiminika. Shule tu ndo sikubahatika kusema nilisome. Mimi nimesoma jamani 2012 nimefeli, nikarudi 2013. 2014 Taosa sijafanya. 15 nimeenda shule kufanya mtihani wa taifa. What? Shule nimesoma hapo Keko Kutwa, kaulize. Hii nikuigizie nimesoma wapi? Nimekulia Keko. Nimezaliwa Kurasini, yaani shule ya msingi Mivinjeni. Chief. Kwa hiyo unataka nisome sana Meli, nisome wa Barbados, sijui nini ndo nini iwe star. Get out my friend. I'm from street. Uswahilini Temeke, nimekulia Temeke, yaani mitaa ambayo nipoteze mitandika Mbagala. You get it, you don't get it, forget about me. Mbagala, Tandika, Temeke. Unanijua. Chimbo nilikuwa napiga kwa Mchikichini. Nimesoma sana Mchikichini pale, kula sana maklasi Mchikichini sana. You can understand this hustle. You cause nilikuwa pia nawasaidia wazazi wangu sababu akili ya shule pekee yake ilikuwa hainitoshi, so I have to take my time to remedial classes. I loved school, but school didn't love me. School didn't love me because everybody was taking me sijui machapele, kila fimbo nipo, mimi sipendi kupigwa pigwa, so I had to stop it. I'm like, hell no, you can beat me like this and still napata vizuri, nasoma, najitolea. Only thing nimemiss in school ni sijui scouts, sijui michezo. Nilikuwa nina kalio ambalo mama yangu aniruhusu kwenda scout wala nini. Yaani mimi nilivyokuwa huko shule zinazoongea nilikuwa nina kalio ambalo mzazi wangu mwenyewe ikifika saa 8 sijarudi nyumbani ananifuata shule. My mom, she was careful with me.
She was having crazy mind, she's an alcoholic, ila she never left. Nikirudi ananikagua kama nafanyia operation nataka kujifungua. Like, you can know how I live with my daughter too. I take care of my daughter like wewe. Ni bora upate mzazi ambaye akupi pesa, akupi hizo bata, utazitafuta, utazifanya mwenyewe bwana. Sijui dunia, sijui ya kwenda, sijui vacation, sijui picnic. That's never be my world. Sijui safari za shule, sijui bichi. Mama yangu hajawahi kuniruhusu. Ananiambia uende ukafanyaje? Wakumbote uko ubakwe. Kwa sababu gani? A lot of things happen in those trip at that time. Na shule tulizokuwa tunasoma, ulinzi haukuwa mzuri kama sasa hivi at least hata. Yaani unaenda wapi? Mamangu mimi atoe 30,000 yake, 10,000 yake, 25 sijui akakupeleka wewe scout. Hey, una ufagio, una kidumu. So chief, nitoe kwenye kutembea na walimu. Sikuwa na mzuka na mwalimu. Kwanza walikuwa wananikwaza, walikuwa wanapenda kuniuliza uliza ninaendeleaje. Mamangu nilikabidhishwa kwa mwalimu mkuu. Afu sijui mwalimu mkuu alikuwa na mahusiano na mama. Baba alikuwa anajifanya babangu yule. Baba anataka nipate sijui 90, nisishuke 80. Vitu gani jamani? Eka. Shule. So nimemind sana kuambiwa mimi eti naweza kutembea na mwalimu. Kwa mwalimu gani? Mimi sijai, yani like niwaambie sijai kuwapenda walimu. Na mwalimu wote niliwahi kumpenda nilimpelekea zawadi. Na namkumbuka ni mwalimu nilikuwa nampenda. Naweza nikamtaja hapa akashtuka kweli kama yupo hai. Kuna mwalimu Sangana alikuwa anafundisha Tandika Commission kwetu Keko. Na kuna I never like Mabonda. I'm sorry if you see this. Sijai kupenda mwalimu Mabonda. Na nawajua walimu ambao walikuwa shule na wanatembea na wanafunzi. Na walikuwa wanichapi. Kwa sababu ukinichapa nasema. You know, right? So I was like living in my lane, bro. Mimi ni mbea tu. I'll give you back to back. Kunizingua na kuzingua. Yaani kwa siogopi eti sijui teacher nani, sijui teacher. Kuna teacher mmoja kwa teacher Shafii, alikuwa anatembea na wanafunzi. Na walifika mbali mpaka vya mimba. And you know what I did? Nikamwambia oya, sisi ukanipiga mimi. Sisi ukanipiga. Hii Tanzania mwenzio inafufuka hii upya. Maana hapo mimi najua nina akaunti yake ya Facebook, ajui natumia jina gani, nimeshika screenshot picha yake ninayo. Namsikilizia tu siku anitie mifimbo ya kutokueleweka. Ningeruka naye baby. Yaani na hivi mnavyosema sijui unampeleka mwanao shule sijui nini, walimu pia mimi si, yani mimi nimeona vitu vingi sana shuleni kwetu. Mwalimu mwenyewe mimi simuamini. Unakuta mwalimu ndo ana mahusiano na mwanao. Mwanao akirudi maendeleo mazuri vema, kumbe mwalimu anamsaidia, anamsaishia tu. Wewe unaona vema. Someni nyinyi. Mimi najua Yesu. Mimi nafanya homework na mwanangu, so poa. Yaani nione kweli huyu ameelewa mwenyewe, amefanya mwenyewe. So narudia na vema, afu kiangalia vema eti 4 jumlisha 7 inakuja 19, afu eti vema. How? How? That teacher is your boyfriend, how? How? So jamani, wigi kama hilo, wigi hili linapatikana kwa Jonijo Time to Shine, Kinondoni, Sinza, Kariakoo. Maduka yao yapo, angalau karibu wako, where you can get. Yes, so alafu jamani, nimetoka kuangalia umbea. Umbea unanikaa hapa, umbea unanitokea huku. Mimi sijai kuchoka kuongea. Yaani ninavyokuambia miaka 3 ijayo nikishaona ugigimana umeshinda, kiuno kimekleki, utu uzima umenijia, nafungua zangu kipindi cha TV na kuwa naongea tu, naongea naongea, najua mkelekwi na mimi nyinyi. Mnaanzaje? Mnanipenda tu nikiwa nafoka foka na gombeza gombeza naongea ongea pumba, na mimi ndo maisha yangu. Kama hapa sina cha kufanya. Nimeamka nimekunywa chai, maskini ya Mungu, sina pa kwenda. Sasa nijifanye niko busy, nikujifanya nimeweka simu chini. Ubize gani nilionao? Sina ubize wowote. Yaani hapa nataka hata mniite hapa sasa hivi. Nije kuweka moja moto, moja baridi, nije kula nyama, nije nini zule zule, lakini sasa pia it affect my brand. Nikizurura ina affect brand yangu. So bora tu nitulie. GIGYMONEY mama wa Maira, naomba chukua namba yangu tu, mimi nichukue namba yako. Ya nini mimi namba yako? Mwanangu sio anarudi shule nasikia oni. Mshoga wangu akirudi hapa natoka nenda kucheza naye. Anasema nakupenda mpaka nakupenda tena. Huo unasema kweli jambo unaona wanaona wao pumba. Sio pumba baby. Unajua pumba anaongea mpumbavu. Mimi sio mpumbavu na sijawahi kukubali ujinga.
Hata kama unaishi na mimi. Kwa hiyo si ukatai, sijaukubali kwa sababu ujinga na maisha yote. Huwezi kuwa mjanja kama hujawahi kuwa mjinga pia. Na huwezi kuwa mjanja bila kujionyesha wewe ni mjinga. Na huwezi kumjua mjinga kama hujajionyesha wewe pia ni mjinga. Ujinga ndo kila kitu. So you need to learn about kuwa mjinga kwanza before you wanted to be mjanja. Sababu uweze ukataka kuwa mjanja ukaenda hapo kwa kuonekana mjinga. Mpumbavu. Utapia mlo. Ananiambia ni mzuri kinoma. Usinidanganye mimi bwana wewe. Aka, sitaki. Sina uzuri wote. Nipe changu, sitaki mikopo. Unaniambia mzuri ni mikope. Mzuri mzuri. Wazuri hamuwaoni huko. Wazuri akina Faima huko. Mimi sio mzuri. Sitaki kuwa mzuri. Nataka kuwa gorilla. Nyusi umetengeneza wapi zimenoga? Nimefanya mwenyewe. I'm good on makeup though. Au niwe naanza session ya kuja kujilemba na hapa live. Actually wengi mtakuwa mnapenda. Au nifungue YouTube channel kwa ajili ya makeup tutorial nini nini. I like you, Gigi. I like you too. I like you too, Maggie. And okay, right now I'm reading your comments. Make sure you comment something kizuri. Kwani utakuja Moshi Marathon na utakuja hapana, siwezi kuja marathon, sijui kitu gani huko, sijalipwa, sijui hata ni nini unaongelea.